Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kubisha Morrison kashapewa penalty kibao kashazikosa, lakini tunawashukuru kwa goli la paka lile.
Mwacheni mzee kubong'oa, mzee kubong'oa msimguse. Sawa.
Lakini sisi baba nyie bado tunatafutana, tuko barabara moja, bado tunatembea chumba ni
Mimi naomba FA tukutane.
Kimoja.
kimoja.
Safi.
FA hii tutatafutana, tutakutana.
Sawa. Kabisa.
Mwenyezi Mungu akifanya wepesi tu wanusura
Alafu
Na wala
tukakutana sisi na mwezi
kingine babu,
ndio.
mkatukwepa.
Nishamwambia siku zote sawa.
Sawa.
Ile siku ile tarehe 8 ilikuwa lazima washinde Yanga.
Ni kweli.
Ili wafurahi kwa sababu siku ya wanawake duniani.
Lazima
Umeelewa vizuri sijui?
Na ni siku ya kina mama, na ni siku ya kina mama, na ndio maana
Yaani ilikuwa lazima iwe hivyo. Na ndio maana tunashangilia hao wakiboroka.
rais
Huwezi
kumkera mama yako,
anamtanguliza nani?
hata siku moja.
lazima umfurahishe mama yako.
Unamtanguliza mama yako mbele kwanza, kwa heshima umlinde nyuma.
Ni nani ambaye anamkera mama yake?
Paulo sawa.
Siku ya wanawake duniani.
Ni heshima
Haya
Siku ya wanawake
tuliyofanya.
basi.
duniani. Kwa nini umkere mama yako?
Nimemaliza. Haya, unasemaje?
Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki na ulimwengu wote wa soka. Hii ni dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, uwanja wa Taifa. Mwamuzi Martin Sanya anasema kabumbu ianze na Yanga ndo watangaza kabumbu ile. Mapinduzi Balama.
Hatutaki kutangaza mpira.
Hicho kilikuwa ni kionjo tu cha tarehe 8, na wakumbusha tarehe 8 ilikuwaje.
Mpira hapa hatutaki kutangaza mpira. Kumbusha
Ndio.
Mimi nasema hivi, tarehe 8 mwezi wa 3 ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Mwanamke siku zote anaolewa. Umeona?
Wala tukatai.
Msinisachi.
Hatukatai.
Wanawake siku zote wanaolewa.
Oya mwacheni.
Na tuliona tulipokutana na uwanja wa Taifa.
Hali yake mnaijua msachi.
Leo wameshinda goli 8.
Hali yake yenyewe unaijua.
Umeona? Wameshinda goli 8 na timu zee, yani timu ambayo iko nyuma sana. Niliwaambia jamani, Bernard Morrison BM33 huyo sio mtu wa
Kucheza naye hajawahi.
Kwani Moringa hajawahi kufunga Paulo?
kawaida. Aliwaambia hivi jamani, nisipopanda juu ya mpira nitapiga faulu ambayo mechi kubwa inaamliwa na wachezaji wakubwa.
timu ya nani?
Ndio hicho kilichotokea pale kwa Bernard Morrison. Hawa Simba wache washinde na Mungu huko, wache washinde goli 8, 7, 8, 10, 20.
Kwa hiyo
Wewe ulipocheza nao ulifunga goli ngapi?
Ninawaambia nilikutana nao mwezi wa kwanza tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa kwanza nilifanya kitu kinaitwa comeback.
Ndio tarehe 4. Ndio. Ulichomoa.
Hawataelewa kwa sababu vitu vya
Najua ulichomoa.
mbili, na
ulikichomeka?
Nilichomeka ukanichomolea.
nilifanya kitu kikubwa sana, wakateseka, wakasema oh, utatuambia ilikuwaje ukapata suluhu.
Ukachomoa.
Unakumbuka nilichomeka?
Nikakutana nao tarehe 8 mwezi wa 8, mwezi wa 3, tarehe 8 mwezi wa 3.
Sawa. Sawa. Tatu.
Kipindi nachomoa nilikuwa uwanjani, nilikuwa kuna Bernard Morrison double BM, nikakutana nao, jamani, nimewachia, mmeongea, mmemaliza, zamu yangu
Wakati samahani, naomba nimuulize swali moja. Ulikuwa unachomoa akuchomeka nani? Alikuchomeka nani? Sawa. Sawa.
Sasa si uongee maneno tukuelewe.
hii conference yangu
Nataka
Wewe unaleta story tu
mimi, niachieni.
ujibu.
majibu.
Sasa unataka
Kwa
Maswali
uongee wewe.
tarehe 8 nikawaambia
Nani swali?
Huyu ongelea masuala ya kisoka, usituletee story wewe.
leo nina mtu anaitwa Bernard Morrison akapiga
Story gani unazo?
Huyu kwenye kuficha.
faulo ya kikatili
Kimbia nini?
Sio mechi yake wewe.
akawafunga mpaka leo wanateseka.
Huyu mpira. Sasa
Hata hizi goli 8 wanazopata leo.
subiri nikwambie kitu, ngoja nikwambie.
Ona kipi baada ya yeye kutamba kwamba wameweza kuwafunga na ameweza kuwatambia sana style ya Bernard Morrison.
Anamtambia nani? Morrison.
Labda
Yaani kama Morrison, mimi nasemaje? Wewe mwenyewe nafikiri nyinyi waandishi mlishuhudia goli ngapi zilizochomoka.
Morrison kampanda Miquissone juzi ile.
Morrison mwenyewe wewe unaweza ukamzungumzia kama Morrison.
Style ya Morrison.
Morrison sio kitu.
Style ya Morrison haiwezi kukuumiza kichwa.
Na Morrison ile goli la kichawi kama enzi hizo, ile goli la
Yule si anabongoa.
Okay, mimi nataka kuongea kitu kimoja
kijini
Labda
kimpira, sawa?
goli la paka
niwakumbushe.
Subiri nikwambie.
lile, sio goli la binadamu.
Labda nikukumbushe, subiri kwanza, subiri basi, ngoja kwanza.
Morrison anabongoa.
Morrison anapewa penalty, anaiangalia hivi, anaitoa nje, ni
Saidi.
Anabongoa.
mchezaji huyo.
Labda nikwambie kitu kimoja, umesikia kaza?
Mwacha bongoe.
Labda niwaambie kitu kimoja.
Iko hivi. Kimpira, subiri kwanza, subiri zamu yangu, subiri.
Ah, tulia, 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 wazee wa Simba ongee, tulia, wewe umeongea.
Subiri kwanza. Iko hivi, umesikia?
Mwacha ongee.
Mechi ya Simba na Yanga kweli ni mechi kubwa.
Sawa.
Mechi kubwa kivipi?
Inaamua wachezaji wakubwa, sema.
Subiri basi kwanza. Mechi kubwa kivipi? Hawa ndio wanaifanyisha mechi kubwa. Sisi huko tushatokaga zamani sana. Ndio maana unaona zamani tulikuwa tuna mambo ya si mabenchi ya fundi, si makamati, si manini, au sio? Lakini sasa hivi tumesema sisi tuko kiprofessional zaidi. Sisi tuko kimpira kiulaya Ulaya. Kwa sababu tuna focus yetu wapi? Afrika. Umeelewa vizuri kombe letu la Afrika. Na hili kombe tunajua kabisa hakuna klabu ambayo inaweza ikatuumiza kichwa pale tulipofika. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi tumeingia kama mechi ya kawaida kwetu. Hawa hapa hawa, sawa, kwa sababu wametoka toka sana na vitimu vidogo vidogo ushangai. Vitimu vidogo vidogo hawajipangi, wanajipanga kwenye mechi ya Simba.
Wanamjua ni baba lao.
Tukawaachia, umeelewa vizuri? Na ndio maana likapatikana goli la Faulo. Umeelewa vizuri? Na goli la Faulo lilikuwa ni kama bahati. Kwa sababu hata Moringa akichezaga anapata nini? Faulo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Simba hawezi kumfananisha mchezaji wote wa Yanga. Hata nusu. Huyo ni mpira, matokeo yametokea vile wamefurahi. Lakini kusema kweli hawa malimbukeni wa ushindi, sawa? Watu wafurahi. Watu wafurahi.
Ndio siku ambayo ilikuwa siku ya wanawake.
Wanakumbuka
hii lazima iwe hivyo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.